Mbona una bandeji na nono na vidonda?
Nilipata ajali.
Ha?
Nilipata ajali Jumatatu.
Ulipata ajali ya nini?
Nilidondoka na pikipiki.
Ulidondoka na pikipiki. Pole.
Shapo.
Kwa hiyo ni kidonda hicho.
Hiki ni kidonda leo ndo kimesafishwa leo.
Kimesafishwa leo.
Ndio.
Kinauma.
Sasa hivi najisikia afadhali kwa sababu nimefika madhabahu hii.
Umefika madhabahuni unajisikia afadhali.
Najisikia afadhali.
Huwezi kufanya nini?
Hapa kwa sasa hivi nilikuwa siwezi kukunja vizuri.
Ulikuwa huwezi kukunja vizuri.
Ndio.
Sasa hivi umefika madhabahuni unaanza kukunja vizuri.
Kukunja vizuri.
Mazota katekasa. Unaweza ukapiga push up. Wameshona, wamefanyaje hapo?
Hapa hawajashona.
Wameshona nyuzi ngapi?
Hapa hawajashona bado.
Hawajashona bado. Unaweza ukapiga push up.
Hapo kwa sasa hivi.
Panauma. Hebu jaribu. Au utaweza? Ngoja kwanza. Subiri. Nataka kusafisha sasa hivi leo hii. Hii ni maji haya. Ni damu na maji.
Hii ni dawa waliweka.
Ni dawa.
Ndio.
Lakini kidonda hiki hapa, hebu weka hivi. Hiki hapa.
Hicho kidonda.
Hicho ni kidonda hiki hapa.
Kinatoa mafuta.
Kwa hiyo kinatoa mafuta na maji, sio?
Ndio.
Na imeloa maji haya.
Ndio.
Si ni sawa na mafuta haya?
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
Shakaposa yata. Paya katea bahato rabate. Mbona umeweka mkono chini?
Nilikuwa nasaidia tu kuna.
Ulikuwa unasaidia?
Ndio.
Manake peke yake unauma.
Sasa hivi kidogo afadhali.
Kidogo afadhali.
Ndio.
Sasa hivi unapiga na push up. Jesus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Ninaamuru kidonda hiki sasa hivi kipate uzima. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga push up hapo. Oh yes. Oh yes. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jana ni nuru. Hebu piga. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji. Hebu ambie unasikiaje mkono wako? Sogea hapa waone pale. Mimi nakaa pembeni. Inaonekana anawapa hela. Haya, waambie hao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa najisikia vizuri sana.
Hebu fanya hivi mkono waone. Waonyeshe hiyo, waonyeshe waone. Naitwa Prophet Jeremia Joseph Ilunda. Nimeitwa kwa haya. Kwa haya ndio nimeitwa mimi. Maadamu uko hai, utaona mambo makubwa ambayo macho yako yatatokwa machozi. Na mimi maombi yangu Mungu akuweke kuwa hai ushuhudie matendo makuu ya Mungu.